Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au utakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Unafahamu kwamba sasa hivi wapo kwenye marejesho ya kuweza kurejesha kikosi chao baada ya kuweza kutoka kule, hapa nazungumzia Zanzibar, ambapo walikwenda kwa ajili ya mchezo ya kirafiki. Unafahamu kwamba ligi kuu ya Tanzania bara iliweza kusimama kuweza kupisha michuano kadhaa ya kimataifa, ambapo Tanzania ilikuwa ikiweza kujipima nguvu kwa nyanja tofauti. Hapo nazungumzia kuna wengine walikuweko kule Sudan, kuna wengine walikuweko kule walikuwa wakicheza dhidi ya Arabia. Kwa hiyo ukiweza kuona namna gani ambavyo mambo yalikuwa yakiweza kuendelea. Sasa moja kati ya matukio ambayo aliweza kuyatokea wiki hii ni tukio la mchezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hapa nazungumzia Dejan Djokovic. Unafahamu kwa tukio lake ambalo lina trend sasa hivi mitandaoni na kwenye nyanja zote za kimichezo. Unazungumzia kitendo cha Dejan kuweza kuondoka kwenye kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku akiweza kuandika kwenye mitandao yake ya kijamii akisema kwamba yeye na Simba sasa ndio basi tena, yani akimaanisha kwamba amevunja mkataba na klabu ya Simba na sasa hivi yuko huru kabisa kuweza kupiga mwingi kokote watakapoweza kuhitaji huduma yake. Sasa Simba wakajitokeza hadharani wakiweza kuandika kwamba wanasikitishwa na taarifa hiyo na kwamba hawajapendezwa na kile ambacho amekifanya mchezaji wao, kwani amevunja mkataba pasipo na kuweza kujulisha uongozi wa klabu hiyo, huku ikidaiwa kwamba Simba watachukua wanachukua kwamba kile kinachoitwa kwamba kuweza kufuata taratibu za kikanuni ili kuweza kumweka kwenye mstari bwana Dejan. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza ili sakata litakuwa vipi ama litakuwaje? Wengine wamekuwa wakilihusisha na lile sakata la Simon Msuva na kule Wydad Casablanca, ambapo hatima yake mwishoni ilikuja kushuhudia Wydad wakaweza kulipa kile kinachodaiwa kwamba ni fidia zaidi ya shilingi bilioni kadhaa ambazo aliweza kuzipata Simon Msuva alipoweza kumalizana na wale waajiri wake, japokuwa yenyewe ilikuwa ni kwa kashikashi kweli kweli. Sasa unaambiwa endapo Simba kuna vitu ambavyo wamekiuka kwenye mikataba ambayo ya Dejan ambao walisaini. Unaambiwa kwamba Dejan sababu kubwa ambayo inamfanya aweze kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, unaambiwa ni takriban mambo matatu. Moja ikiwa ni kwamba anasema kwamba hajazoea mazingira na mazingira yanampa wakati mgumu sana kwenye kufanya kazi yake ya kucheza mpira, kwamba upweke. Na jambo la pili lilikuwa linazungumziwa kwamba wachezaji wenzie hawampi ushirikiano wanapokuwa uwanjani, kwamba hawampi pasi. Unaona bana, anajaribu kujitengeneza kwenye position, lakini wenzie wanakuwa kama vile wanamsusa hivi. Jambo la tatu ambalo lilizungumza ni kwamba kuna ile sign fees kwamba kuweza kumaliziwa za ndani, sasa hizo unaambiwa kuweza kumaliziwa. Kwa hiyo alikuwa akihitaji mkwanja wake ambao Simba anawadai. Pia jambo lingine likahusishwa kwamba alikuwa akilalamika kwamba hana usafiri, lakini Simba waliweza kulifafanua hilo akasema kwamba pia kuna wachezaji wengine ambao ni wapya walikuja hawana usajili, lakini magari yaliweza kuagizwa, kwa hiyo yako njiani. Kwa hiyo Dejan yeye akaona vipi ni kubeba begi lake alafu kutafuta tu zile boti za kuweza kutoa Dar es Salaam na kuweza kutimka zake kule ambako anaamini kwamba kutakuwa ni sehemu sahihi kwake. Sasa watu wanajiuliza kwamba endapo sakata hili ikienda CAF itakuwa na maamuzi gani? Kama Simba watakuwa wamekiuka kile kilichokuwa kwenye mkataba basi italalia kule, lakini kama Dejan ameweza kukiuka mkataba basi na yeye lungu litamkuta vile